DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Leo ni chungu cha kwanza kwa ndugu zangu Waislam na tunawatakia kheri kwenye mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mfunge vizuri, lakini pia tuendelee kufata zile protocol zote katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisi kama Dozen Selection tutakuwa pia tunakusogezea updates zote pamoja na ratiba ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunawatakia Ramadhan Karim. Jana ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa jiji la Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla, baada ya mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi kuwasili hapa nchini Tanzania. Watu wengi walijitokeza, wadau mbalimbali wa media pamoja na wananchi wa jiji la Dar es Salaam walijitokeza barabarani kuja kuuaga mwili wa Reginald Mengi ambao ulikuwa unapitishwa katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Lakini ratiba inatuambia leo hii tutakutana pale Karimjee kwa ajili tu ya ibada ya mwisho kwa mpendwa wetu marehemu Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP. Sisi kama Dozen Selection tutakuwa karibu kukusogezea updates zote kuhusiana na kifo na msiba mzima wa Reginald Mengi. Story nyingine kubwa kupitia mitandao ya kijamii, tumekuwa tunapata habari kwa uharaka zaidi, au sio? Sasa nataka nikusogezee moja kati ya picha ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha Linah Sanga akivuja damu kwenye uso, au sio? Na ukiangalia kwa undani zaidi ile picha inaonekana kama ni ya kutengenezwa, kama kaingia kwenye movie hivi, na caption yake ameandika my new project. So tulimtafuta sana Linah Sanga kutuambia kwamba project hii inahusika na nini, lakini hatukufanikiwa kumpata. Ila sisi kama Dozen Selection nataka nikupitishe kwenye picha hii alafu niambie inawezekana Linah Sanga amerudi kwenye Bongo Movie ama anatengeneza project mpya, labda kutokana na uimbaji wake, labda inawezekana ikawa ni video ya kugusa jamii. Mimi na wewe hatujui, lakini tutajitahidi tumtafute Linah Sanga then tupige naye story. Kwenye muziki wa Bongo Flava kuna watu wa design tofauti sana. Juzi kati tulikaa na Msami na alitupa exclusive kuhusiana na mtazamo wake juu ya muziki ambao anaufanya pamoja na mambo mengine kibao. Lakini Msami alikiri hadharani kwamba ni mtumishi wa Mungu na anamtumikia Mungu kinoma noma na hana stress. Lakini kuna video ambayo inatembea kwenye mitandao sasa hivi ikionyesha Msami kama ameguswa na jambo moja ambalo alikumpendeza kabisa kuhusiana na watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Hem, tumsikilize Msami, na kama unakubaliana na Msami utatuambia kwenye comment hapo chini kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection.
Habari za wakati huu jamani. Leo nina kitu cha kushare na wewe. Nilikuwa napita pita huko katika page za Instagram, Facebook, hata WhatsApp status. Nimegundua huu utandawazi unaipotosha sana jamii. Yaani jamii inabadilika, watu wamekuwa hawana utu, hawana ubinadamu, watu wanatukanana, watu wanakubali kuaibishana, watu wanavunjana moyo, watu wanakatishana tamaa kwa sababu tu ya kutrend, kupata followers, kupata comment, kuonekana page zao ziko active, which is hawajui wanaipotosha jamii wakati mwingine, hawajui wanaumiza mioyo ya watu wakati mwingine. Vitu ni vingi sana. So jamani, hebu tubadilike, tuitumie hii mitandao katika kuleta maendeleo na kuifanya jamii iwe na mtazamo chanya. Hebu tutoke huko katika mambo ya matusi, kutukanana, kuaibishana, wanawake.
Siku nne zilizopita Chris Brown alituambia anataka kutaja list ya mastars ambao watakuwepo kwenye albamu yake ya Indigo ambayo inategemewa kutoka hivi soon, au sio? Na inatakiwa kutoka June mwaka huu 2019. So back on time sasa ni kwamba miongoni mwa majina hayo yaliyotajwa ni Drake, na kubwa zaidi ambalo limezua maswali mengi kuhusiana na wimbo wao utakuwaje na utaitwaje. Sasa nimekusogezea kipande kifupi wakati wa kusikiliza nyimbo hiyo iliyotengenezwa kati ya Chris Brown pamoja na Drake ambayo inafahamika kama Listening Session. Ya washikaji walishakuwa na uhasama kidogo kuhusiana na mtoto Rihanna. So sasa hivi wamekutana na wametengeneza kolabo moja kubwa kinoma. Drake ameifurahia sana hii kolabo. 2019 unaweza kuwa ni mwaka mkali sana kwa YG pamoja na Tyga. Wametoa ngoma moja kali sana. Hii ngoma inamilikiwa na YG na ngoma inaitwa Go Loco, au sio? Ni moja kati ya track ambayo ina mandhari fulani hivi kama ya watu fulani hivi wa Mexico, na beats pia na sound ki Mexico. Drake amekuja front na kuipongeza sana hiyo ngoma, amesema amependa beat ambayo imetumiwa na YG pamoja na Tyga, lakini pia mandhari ya video ambayo the way inaonekana ikiwa na culture ki Mexico. Drake pia amekubali mchongo huo. So sasa hivi ndio ngoma ambayo inatingisha sana na inawezekana ikawa ndo ngoma kubwa kwa Drake kuikubali mpaka kufika Mei mwaka huu 2019. Go Loco, moja kati ya track kubwa sana. Kama vipi unaweza kuitafuta Go Loco ukaangalia kwa nini Drake ameipa credit.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.